Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kufanya operation katika wiki yetu hii ya maziwa na asali, ambayo Bwana alisema ya kwamba ni wiki ya maziwa na asali, lakini hapo katikati tumepata neema ya kuwa na operation ya kukomboa familia, na hii ilikuwa ni operation ambayo tumeifanya jana pale Sinza, lakini watu wengi wakaomba wakasema tunaomba na sisi wa mbali operation hii ifanyike. Kwa hiyo nikasema Roho Bwana atakaponipa neema na kibali basi tutaifanya, na leo Bwana amenipa neema na kibali, tunaenda kuifanya hii operation kama ile iliyofanyika Sinza siku ya jana. Maanake jana haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni nipata shika kweli kweli, lakini Mungu aliwafungua watu kwa namna ambayo haijawahi tokea, na Mungu alienda kuwahudumia watu, na tulikuwa tukishughulika na vitu na miungu ile ya kwenye familia, uchawi wa kwenye familia. Kuna watu wanaelewa kabisa ya kwamba kwenye familia zao kuna uchawi unaendelea, kwenye familia zao kuna vitu vinaendelea, kuna laana zinaendelea, kuna hali fulani hivi inaendelea. Tunaona hapa tunaposoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 5, tutaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo katika Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pale pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi vizingiti vya nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Tunaona Wafilisti walikuwa na mungu wao, na walikuwa na mungu wao anaitwa Dagon, na walipomsimamisha na sanduku la agano ambalo linamwakilisha Mungu wa kweli, Dagoni ilianguka. Ndivyo ambavyo leo tunavyoenda kumsimamisha Mungu kwenye miungu ya familia yenu. Ile miungu ya familia yenu lazima ianguke. Tunaona kabisa kwamba familia nyingi zina vidagoni vyao, kuna miungu yao ambayo wanaiabudu, wanaitolea sadaka, wanaiheshimu. Ile miungu ndio inayowapa mateso. Hawa watu waliopo mjini hawaelewi vitu vinavyoendelea kule vijijini, hawaelewi mambo yanayoendelea kwenye origin yao, mahali ambapo jina lao, wakuwa jina, majina yao, familia zao, zile bini zao, hawaelewi vinavyoendelea huko. Wamekaa tu wanakuta huku mjini mambo hayaendi, biashara haziendi, magonjwa kila wakati, kazi hazisimami, hawaelewi ni nini kinachoendelea. Lakini tunaenda kuomba kinyume na hii miungu ya familia. Tunaenda kuomba, ni maombi hatari kidogo, lakini tunaenda kuomba kwa ajili ya kukemea nguvu za giza, roho za kuzimu, magonjwa na vitu vyote ambavyo vinatokana na mapepo ya familia, zinatokana na uchawi wa familia. Kuna watu wanajua kabisa kwamba kwenye familia yetu sisi, background yetu ama ile background yetu kuna uchawi. Wengine wanajua kabisa kabisa kwamba mjomba, si shangazi, si nani mchawi, wanaelewa. Na wengine wanajua na vilinge vyao wanavyoviabudu, wana miungu yao. Ile miungu ndio inayodai sadaka, ile miungu inadai sadaka. Nakumbuka jana nimewapa stori moja pale Sinza kwenye ibada, tukasema kwamba kipindi niko kijijini huko nasoma, nikiwa darasa la kwanza kijijini sana, unakuta darasani wakati wa break time watu wanajivunia miungu yao, Wanasema sisi kwenye ukoo wetu Mungu wetu anaitwa mtu fulani, kwenye ukoo wetu Mungu wetu, jina la Mungu wetu ni jina hili, jina hili. Kwa hiyo nami nikawa nawaza hivi hawa, yani nikaona wanafaidi kweli. Nakumbuka siku moja nikarudi nyumbani, nikamuuliza mama, kwani mama, sisi Mungu wetu ni nani? Sisi Mungu wetu ni nani? Mbona hawa wanajivunia Mungu sisi wa kwetu ni yupi? Hasa mama akawa ananiambia, anasema, wewe, sisi hatuna hiyo, hatuna. Wenyewe wanayo, lakini sisi hatuna. Wewe si unafanya komunyo, wewe si unajifunza ile nini kule komunyo kule, unaona katekista anakuambia hiki, yule ndio Mungu. Sasa huku sisi kwetu hatuna. Kwa hiyo naambiwa kwamba kule nilikokuwa nafanya mafundisho kule, yule ndio Mungu, huku hakuna. Lakini kesho yake nikirudi ninakuta wanajivunia bado, wanaendelea kujitamba kwamba yani sisi ndio Mungu wetu. Nakumbuka jana tumeenda hivi, yani mimi hamna mtu akunigusa hapa. Ukinigusa Mungu wetu sisi atakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo baadaye nikaanza kujihisi kama sipo protected, kwa sababu watu kila mmoja anajivunia na Mungu wake. Lakini mama yangu akaendelea kuni encourage, akaendelea kunijenga ya kwamba hapana, hiyo ni miungu ya familia zao, sisi hatuna miungu hiyo. Lakini akawa ananiambia, lakini hata kwetu ukienda huko kwa babu ya mkino alikuwa nayo, lakini sisi hatuna. Unajua kidogo naye alikuwa ameendaenda, alikuwa yuko ameenda shule, ni mwalimu, kwa hiyo ufahamu upo wa kutofautisha baadhi ya vitu, japo sio ufahamu wa nuru ya Kristo, lakini hata hivyo vidogo vidogo tu alikuwa navyo. Kwa akawa ananijenga kwa hivyo. Lakini nikawa naona jinsi ambavyo darasa zima na ukienda na madarasa mengine yote, kwa kama watu wote wanajivunia kuwa na miungu yao. Kwa hiyo hilo jambo mimi sikulielewa, lakini saa hizi sasa wakati nafanya huduma ndio naelewa. Unapoona unawahudumia watu wanafunguliwa kwenye vifungo ambavyo ni vya kifamilia, halafu anaeleza sisi ni miungu ya familia yao, tumetumwa na familia yao. Nikaanza kukumbuka, Mungu akanipeleka moja kwa moja kwenye ile picha ya kipindi kile, jinsi ambavyo watu walikuwa na miungu yao, wanaishuhudia miungu yao kwamba ndio inayowalinda. Sasa angalia, hawa watu walikuwa wanaona kabisa ya kwamba familia zao, wanaona kabisa mtoto akizaliwa anaenda nakabidhiwa kwenye ile miungu ya jina la miungu wa familia yao. Wanasema huyu ndio usalama wako, huyu ndio kila kitu. Wanasema sadaka, sadaka, basi tunatoa sadaka hii, wanatoa sadaka zao, lakini wanaingia maagano ya kwamba watoto wako wa kike hawataoa, hawataolewa, watoto wako wa kiume hawataoa, au hawatazaa, au watakuwa ni wana magonjwa, au kuna maagano anaingia. Sasa yale maagano yanayoingia kule ndio yanaanza kuwatesa watu mpaka hivi leo pasipo kujua. Sasa sisi tunaofanya hizi huduma kila wakati ndio tunaelewa nini kinaendelea. Kuna mtu mmoja, kuna binti yangu mmoja yupo hapa hapa kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, wiki iliyopita akaniambia, akasema, mchungaji, naomba nikuone. Akaniambia kuna changamoto kwenye familia yetu, hasa zikifika hizi tarehe kwenye familia yetu lazima afe mtu. Ni maagano hayo ya kifamilia, lazima afe mtu. Hasa Ijumaa, ni wiki hii iliyopita Ijumaa, nikamwambia hivi, njoo kimbia kanisani mara moja, kwa sababu niliona katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yupo hapa Dar es Salaam, tunaweza tukamsaidia zaidi. Nikamwambia njoo, akakimbia kanisani, nikamwombea. Kweli mapepo akafurumuka pale, na akasema ya kwamba sisi ni roho za mauti tunazotembea kwenye familia. Yakaeleza yale mapepo. Sasa nikamuombea pale, akafunguliwa, akasimama kwa ajili ya familia. Nikamwambia sasa sikiliza, wewe utasimama kwa ajili ya familia, hebu njoo Jumapili sasa ya juzi. Nikamwambia njoo, usikose, njoo, kwa sababu hizo Jumapili, hiyo tarehe ndio ilikuwa tarehe ya wao, lazima mtu afe kwenye familia. Hasa nikamwambia Jumapili sasa ambapo wewe huko ndio tarehe hiyo, njoo, hakikisha umekuja kwenye ibada, fanya vyovyote, hakikisha umekuja. Sasa hakijulikani nini kilitokea. Najua upinzani na nguvu za giza na uharibifu uliokuwa ukiendelea na roho zidanganyazo, hakuja Jumapili. Sasa kipindi hajaja Jumapili, natoka kwenye ibada, John namuuliza, mbona hujaja kwenye ibada kama tulivyokubaliana ili tuendelee na maombi? Akaniambia, mchungaji, yani mimi sielewi kilichotokea, nimejikuta tu sijaja. Nikasema mbona tuliko? Akasema ni mchungaji, nisamee tu, sielewi.
Na kweli jioni yake babi yake akawa anaumwa. Usiku ile ile Jumapili usiku akaniambia kwamba babu amefariki. Kwa hiyo asubuhi yake Jumatatu ikabidi aanze safari ya kwenda kijijini. Kwa akaenda wakazika Jumatano, Alhamisi juzi ndio alikuwa na jana ndio alikuwa juzi jana alikuwa anarudi kuja Dar es Salaam. Nadhani saa hizi ndio karudi tena Dar es Salaam. Yanaendelea maisha tena. Tarehe imepita, imefanikiwa kuyatimiza mapenzi ya kimaagano ya uchawi wa familia. Wanasubiria tena mwezi wa 7 tarehe kama ile. Lazima watazika. Wanasema lazima watazika. Nikaambia hapana, utasimama kwenye familia yako, hakuna atakayezikwa tena, hakuna atakayekufa tena. Utasimama mahali palipobomoka, hakuna atakayeangamia tena. Lazima mtu mmoja aelewe haya mambo, lazima kuyashughulikia. Maandiko yanasema ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini lazima uwe ndani ya Kristo. Ukiondoka ndani ya Kristo unakutana na maagano ya familia. Ukitoka mguu mmoja nje ya Kristo unakutana na uharibifu wa ukoo. Kwa hiyo sasa haijalishi uko ndani ya Kristo, ya kwamba wewe ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, lakini lazima uharibu uharibifu unaoendelea kwenye familia yako, kwa sababu mara utakapotoa mguu mmoja nje tayari unakutana nao. Lazima uchole mstari katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya watoto wako na ndugu na kizazi kinachokuja. Wale waliokuwepo jana Sinza wanaelewa. Sikuweza hata kuhubiri namna hii. Mara nilipoanza kuhubiri namna hii, watu mapepo yakaanza kufurumuka, mapepo ya ukoo yale, mapepo ya nini yakaanza kupiga kelele, ikabidi tuingie moja kwa moja kwenye zoezi. Sikuweza kuhubiri namna hii kwa uhuru namna hii, lakini nataka nikwambie leo tunaenda kushughulika na upande wa familia yako. Nataka mtu mmoja anielewe kwamba kama kuna uharibifu, huo uharibifu unaenda kuondoka leo. Kwa hiyo nitakuwa ninapokea maelekezo ya familia. Nataka uniandikie kwa kifupi sana sana. Kuna watu ukisema andika kwa kifupi huwa wanaendelea kuandika mambo mengi, lakini naomba uandike kwa kifupi sana ili nipate kuipitia hiyo message yako, kwa sababu ukiandika mengi sana unaweza kukuta nikaijump nikaenda kwenye message nyingine. Kwa hiyo ninaomba uandike kwa kifupi sana, uandike nini kinaendelea kwenye familia. Kama kuna uchawi andika pale uchawi, kama ni magonjwa andika magonjwa, ama kama kuna magonjwa aina fulani yanawatesa andika pale. Halafu mimi nitakuwa napita nasoma zile message. Ninaposoma zile message kutakuwa kuna muunganiko wa maombi yanayoendelea, na utajikuta kuna jambo linatokea huko uliko. Utaona kuna mambo yanatokea huko uliko, kwa sababu kutakuwa kuna nguvu ya Mungu inayoendelea mahali hapa nitakapokuwa nikisoma zile message na kuendelea kuomba. Kwa hiyo hii sio kipindi cha picha. Hiki ni kipindi cha kuandika ule ukoo wako, familia yako, jina lako. Labda unahisi upande wa mama ubini wetu ni Myamba, ama upande wa baba ubini wetu ni huu. Tunasumbuliwa na vifungo 1, 2, 3, unaviainisha pale. Alafu mimi nitapita wakati navisoma vile vifungo, kutakuwa kuna muunganiko wa familia yako kufunguliwa, na utaona kitakachotokea. Kama kilichotokea jana Sinza ndicho kitakachoenda kutokea kwako. Utaona vile ambavyo kitatokea. Kwa hiyo utakachokifanya, kama vile ambavyo wajana wa Sinza walifanya, wanaweka bahasha yao, walikuja na bahasha iliyoandikwa. Wewe sasa hautakuja na bahasha, utaandika kwenye sehemu ya message, andika pale. Halafu utachukua sadaka yako ya kuambatanisha na yale ambayo unataka Bwana akuhudumie, unaitoa sadaka yako. Halafu kisha itoa sadaka yako moja kwa moja inaenda kupata muunganiko na kile ulichokiandika. Na mimi nitakapopita nitaomba, nikishaomba kuna jambo jipya litatokea, kuna vitu vitatokea, na utashuhudia ya kwamba kuna mambo yamefunguliwa katika familia yako. Lazima apatikane mtu mmoja atakayesimama katika ukuta uliobomoka, mahali palipobomoka, kama Nehemia alivyosimama. Ni wewe sasa kusimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo utaenda kufanya kwa hayo maelekezo, utaandika pale, utaibeba na sadaka yako, utaiambatanisha na sadaka. Kama unadhani ya kwamba sadaka ulio nayo unaona kabisa kwamba huridhiki nayo, ungetamani kufanya kitu kikubwa zaidi, basi unaweza ukajiwekea nadhiri mwenyewe.
Namna utakavyoweza, lakini nataka majina hayo yawepo pale. Kwa hiyo nitaomba kwa ajili yako, nitaomba kwa ajili yako na familia yako. Lakini jambo la pili, kabla sijaingia kwenye kumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye zoezi hili. Jambo la pili, kama nilivyokuwa nikiomba toka juzi kwamba Jumamosi hii kuna sherehe ya kutimiza miaka 4 ya kanisa. Ninahitaji support yako. Kuna mambo mengi yanahitaji fedha na bado hatujakamilisha, kwa hiyo tunahitaji support yako. Unishike mkono, natamani unishike mkono, usinikalie kimya, unishike mkono kuweza kusimama na mimi, na nitafurahi sana utakaponishika mkono. Lakini natamani sana uandike, usichanganye, uandike ya kwamba hii hapa ni sadaka kwa ajili ya mchungaji kushika mkono, lakini usichanganye na hizi za agano. Kama unafanya jambo jipya kwa ajili ya agano la familia na maombi yanayoendelea, utaandika pale kwamba hii sadaka ni kwa ajili ya maombi yanayoendelea, kwa sababu hizi sadaka za maombi haya kuna mahali zinaenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo utazitofautisha, usizichanganye. Nataka niombe sasa, nimshukuru Mungu kabla hatujaendelea na hili zoezi, na mara baada ya kumaliza kuomba zoezi linaanza. Kwa nitaanza kupokea message na kuanza kuzifuatilia. Sitaijibu message, lakini ukiona imefunguliwa ujue tayari nishaishughulikia. Ukiona bado sijaifungua mpaka saa 6 usiku, basi utaniandikia kwamba mchungaji, message yangu hujaifungua, ujue bado sijaishughulikia. Mungu akubariki sana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba neema na rehema zako zifurikazo na kibali chako Mungu aliye hai, kwa namna ambavyo leo tunaenda kushughulika na familia na vifungo vya familia na mateso yanayoendelea katika ulimwengu wa roho yanayofuatilia familia. Mungu aliye hai, tunaenda kushughulika nayo. Mungu, ninaomba mafuta yako na nguvu zako na ushindi wako ukadhihirike ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba mafuta yako Mungu aliye hai yapate kudhihirika katika maombi haya na ukaonekane Bwana Yesu kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Bwana, ukipita na kuchunguza familia na kuweka na kumsimamisha Mungu wa kweli mahali aliposimama Dagon wa familia, Mungu tukakusimamisha wewe na Dagoni akaanguke, akavunjike, akaharibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu na kwa matendo yako makuu. Asante kwa kibali chako ambacho umekiachilia leo. Twende tukashughulike na vifungo vya familia. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu unaenda kusimama katika ibada hii ya kushughulika na vifungo hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.